Mungu anaamuru toba. Maisha gani unaishi wewe? Maisha yako kila siku yanaweka tabasamu kwa uso wa Mungu ama yanaweka tabasamu kwa uso wa Ibilisi Shetani? Mungu anasema kwa Matendo ya Mitume 17 mstari wa 30, siku za ujinga Mungu alijifanya kama hazioni dhambi, lakini sasa anaamuru kila mahali, kila mmoja apate kutubu. Amri ya Mungu anasema utubu. Matendo ya Mitume 17 mstari wake ni wa 30. Mungu anakuambia ugeuke kwa njia zako mbaya,
Matuga buga simba kwale mwisho.
halafu umwamini Yesu Kristo, umwamini Yesu Kristo.
Kwale matuga kwale. Matuga kwale
Kwa damu yake dhambi zinaondolewa, kwa damu yake maovu yanasafishwa.
matuga matuga kwale mwisho.
Lakini Mungu anakuambia katika Ezekieli
Matuga kwale matuga kwale
18:30, Ezekieli 18:30, nitawahukumu ee nyumba ya Israeli, kila mmoja sawasawa na njia zake, asema Bwana Mwenyezi. Tubuni.
matuga kwale mwisho.
Mungu anasema tubuni, tubuni, geukeni kutoka makosa yenu yote, ndipo dhambi haitakuwa anguko lenu.
Matuga kwale matuga kwale mwisho.
Mungu anasema tubuni. Mungu anakuambia geuka kwa njia zako mbaya, uzinzi, usherati, kutoa mimba, chuki, hasira, faraka, ulevi, usda, ufisadi,
Matuga matuga kwale matuga kwale matuga kwale mwisho.
kutokuheshimu wazazi, kutokuheshimu mamlaka,
Kwale matuga kwale matuga kwale mwisho.
kutokuikumbuka sabato ya Bwana.
Kwale matuga kwale
Mungu anasema ikumbuke siku ya sabato na uitakase.
kwale matuga kwale mwisho.
Wewe wiki mpaka wiki uko kazi, hauna pumziko, hauna pumziko. Hakuna siku unafunga kazi unasema hii leo ni siku ya Bwana.
Matuga kwale matangasi
Mungu anakuambia ikumbuke siku ya sabato na uitakase. Wewe ni wewe na kazi yako,
matangasi matuga kwale kwale mwisho.
hauna hata dakika 5. Una dakika 5 za kuomba kila siku, una dakika 5 za kufungua neno.
Matuga
Mpendwa, jichunguze, jichunguze. Mungu anakuambia geuka kwa njia mbaya.
matuga kwale matuga kwale
Kazi imekuwa sanamu, maisha yako yamekuwa sanamu, kupenda zinaa imekuwa sanamu, pombe, sigara, ugoro, malaya, hivyo ndio vitu unavipenda,
kwale mwisho. Kwale mwisho. Mwisho.
hivyo ndio vitu unavipenda.
Kwale matuga
Mungu anakuambia tubu, tubu haraka upesi. Jicho linaloangalia pornografia Mungu ataliruhusu likaangalia makerubi na maserafi. Mungu atakuweka jehanamu, Mungu atakuweka jehanamu.
kwale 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 kwale
Maisha machafu, mwisho mchafu. Wamwishie nani? Waishi umpendeze nani? Mungu anakuambia geuka kwa njia mbaya, geuka kwa njia mbaya. Hivyo ndio Mungu anasema ondokeni kwa njia mbaya, kiri dhambi zako, wachana nazo, amini damu iliyotoka kwa mikono, miguu, kichwa cha Yesu Kristo. Kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa kipekee, ili kila mwaminie Taka ama unapenda malaya zaidi ya Yesu Kristo? Hicho ni kifo cha upumbavu. Unapenda bwana wenyewe zaidi ya Yesu Kristo? Wewe ni mnafiki, wewe ni mnafiki. Unapenda pornografia zaidi ya muumba wako? Wewe ni mnafiki. Mbegu ya Ibilisi, utabaki hivyo mpaka lini? Unapenda jaba, unapenda jaba zaidi ya muumba wako, watumia pumzi ya Mungu kumuentertain shetani. Mungu anakuambia wewe nani? Wewe fika mahali usimame, fika mahali usimame, ujiulize, ujiulize naenda wapi, ujiulize niko wapi, ujiulize nimefika wapi, kabla kifo hakija kupata. Ujiulize unaenda wapi, ujiulize umefika wapi, na huko unakoenda babako alitangulia pengine, mamako pengine ametangulia, babu yako pengine ametangulia. Kuna watu wametangulia, hawako duniani. Mimi na wewe tunaelekea hapo. Unacheka, unaishi maisha machafu, pombe, ugoro, miraa, wanawake, wanaume, masturbation, matusi. Mungu anakuambia kujui. Tubu haraka iwezekanavyo, tubu haraka iwezekanavyo. Mungu ana ukoo, Mungu ana ukoo na kabila lako. Mungu ana ukoo na kabila langu. Anasema heshimu mwanadamu, anaheshimu neno lake. Hiyo siku ukisimama mbele za Mungu, hautasimama mbele ya babako ama mbele ya mamako ama mimi mbele ya mzazi wangu. Utasimama mbele ya Mungu ambaye maandiko yanaeleza Yesu macho yake yana miale ya moto. Mungu ambaye jina lake anaitwa moto ulao, Waebrania 12:29. Mungu ambaye alipiga Misri kwa mapigo 10, majipu, mawe, wanyama kufa, wazaliwa wa kwanza kufa, vyura, maji kugeuka damu. Mungu ambaye alizamisha Wamisri, jeshi la Wamisri katika bahari Shamu. Mungu ambaye wakati wa Eliya alileta moto kutoka mbinguni. Huyo ndio tuenda kusimama mbele yake. Kuna neema ndani ya Yesu Kristo. Kuna neema ndani ya Yesu Kristo. Hii neema inapatiwa mtu akiwa hai. Hii neema peke yake ndio itakusaidia, ndio inanisaidia na inaendelea kunisaidia. Mathayo 4:17. Tangu wakati huo Yesu alianza kuhubiri akisema tubuni. Yesu akisema tubuni, kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Yesu anakuamuru utubu. Kutubu ni kugeuka kwa njia mbaya. Kutubu ni kuacha njia mbaya, ni kutupilia mbali mawazo machafu. Kutubu ni kugeuka kwa njia ambayo haimpendezi Mungu, njia ambayo inavunja amri za Mungu. Na toba ni zawadi. Hiyo nguvu ya kugeuka kutoka kwa uovu Mungu ndiye anakupatia. Ukinyenyekea, ukikiri dhambi zako, moyo wako umevunjika, umepondeka, Mungu anakupatia hiyo nguvu ya kugeuka kwa njia mbaya. Yesu alienda msalabani, alimwaga damu. Mathayo 26:28. Hii ndio damu yangu ya agano, lazima uiamini, imwagikayo kwa wengi. Wengi ni mimi na wewe na wengine. Hii ni damu yangu ya agano imwagikayo kwa wengi kwa ondoleo la dhambi. Yesu alimwaga damu, dhambi yako iondolewe. Baada ya toba ni kuamini damu ya Yesu Kristo. Hapo ndio utaepuka hasira ya Mungu na uishi maisha matakatifu. Mtu akiamini damu, dhambi inatolewa, anapewa Roho Mtakatifu na anafaa dhihirisha imani kwa ubatizo wa maji mengi, alafu aunganike na kanisa, mwili wa Kristo. Mahali wawili watatu wanakutana wenye Roho Mtakatifu, inakuwa ni kanisa. Uendelee kukaa kwa njia za Yesu Kristo na Mungu, uendelee kusoma neno, uendelee kuomba, uendelee kufanya uinjilisti.
Na uendelee kumwishia Bwana katika haki na utakatifu na utiifu wa amri zake. Haleluya!